Na kibri inakuja kwenye mambo kama mane hivi. Kibri inakuja kwenye ilmu, kibri inakuja kwenye mali, kibri inakuja kwenye cheo, kibri inakuja kwenye nasab. Twakiwa na ilmu, ndo kama hivyo. Mimi ndiye alimul allama. Tunasifiana tu jamani, alimul allama ni Mungu bwana. Wama utitum min alilmi illa qalil, illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Inakwenda hivyo mpaka alimul ghaibi wa shahada ni Mungu mwenyewe. Tusisifiane sana, tukafahamu alhamdulillah, kafahamu kiasi ambacho Mungu kamfahamisha, lakini tena kupeana majina na kusifiana mno. Yule hii library inazunguka ile. Musa alitahayarishwa hivyo. Musa alisifiwa na Mayahudi, kwa ilmu ulionayo wewe hakuna mtu mwenye ilmu kama wewe. Musa akaambia, hawa wananisifu, ngoja nimuulize Mungu. Bwana, maana Mungu alikuwa anazungumza na Musa taklima, maneno. Ni kweli hujaumba mtu mwenye ilmu kuliko mie? Akaambiwa nenda mahala fulani, makutano ya bahari mbili, utamkuta huko atainahu min ladunna ilma, utamkuta mtu hapo tumempa kutokana na sisi ilmu nyingi ambayo wewe huna. Nenda. Kenda Musa kamkuta Al-Khidri pale, kamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Bwana, nimeambiwa wewe umepewa mambo na Mungu, je, tufuatane unifundishe na mimi nipate kujua? Sasa akamwambia twende, lakini kwa sharti usiniulize chochote nitakachokifanya ambacho wewe hukijui. Yeye naache kama nilivyo. Basi haya twende. Wameingia kwenye kipando cha majini, kama ni kwenye mto, kwenye bahari, kapanda kwenye mtumbwi, kwenye dau, umekwenda moto. Sasa Khidri huwa kawaida haonekani na macho ya kawaida haya. Wakati kwenye ile kichombo anaonekana na Musa peke yake. Basi kenda mpaka kule mbele, akitoboa kile chombo. Musa anamwambia, wewe vipi? Tuko katikati ya bahari hapa, hiki chombo unataka tufe? Akamkumbusha, sikukwambia bwana, wewe unataka kufuatana na mimi kujifunza, mbona unaniuliza maswali? Nimesahau bwana, niachie. Haya, twende. Wamekwenda mbele, wakuta watoto wanacheza. Yule katoa panga kamvizia mtoto mmoja, kamkata kichwa. Musa hakuvumilia. Ha! Mtoto malaika huyu anakosa gani? Umemuua kwa kumuonea tu dhulma. Khidri akamkumbusha, bwana, sikukwambia wewe? Wewe huwezi kuvumilia na mimi nina mambo wewe huyajui. Basi mimi nikikuuliza tena safari ife. Haya, twende. Wamekwenda wakaingia kwenye kijiji kimoja, wakaomba msaada wa chakula na maji ya kunywa, wakanyimwa. Walipokuwa wanaondoka, kulikuwa kijiji kile kimekaa upande kama kinataka kuanguka. Khidri akasega nguo zake pale, akafanya kazi, yale mawe akaweka vizuri mpaka ule ukuta ukakaa sawa sawa. Musa amwambia, hao jamaa wametunyima chakula, wametunyima hata maji ya kunywa. Wewe unawajengea ukuta, afadhali uwaambie wakulipe. Ambia, umeshashindwa wewe. Shashindwa kufuatana na mimi, lakini nitakueleza yale ulioyaona ya ajabu. Akamueleza ile mtumbwi kule bwana ulikuwa na wafanyakazi wale wenyewe wanategemea mtumbwi ule kwa maisha yao. Huko alikuwa anakuja mfalme anachukua kila mtumbwi mzima anaunyang'anya. Sasa mimi niliutia aibu ili akija akiukuta umetoboka kama vile asema, mbovu, awaachie wenyewe waendelee na shughuli zao. Anamwambia, na sikufanya hivyo isipokuwa nimefanya kwa maelekezo ya Bwana mkubwa, kwa maelekezo ya Mungu, sikufanya tu kwa utashi wangu. Yule mtoto yule alikuwa wazazi wake watu wema, lakini yule mtoto alikuwa anainukia vibaya, angekuja kuwapa tabu wazazi wake. Kwa hiyo nimeelekezwa na Mungu nimuondolee mbali, na Mungu angewapa mtoto bora zaidi. Hayo ni kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ule ukuta bwana, pale chini palikuwa na hazina ya mayatima pale, ungeanguka ile hazina ingejulikana, watu wangeiba. Mimi nikafunika funika pale. Haya ni maelekezo ya bwana mkubwa. Sasa katika ilmu ndio akaambia, na wengine wakauliza, yasalunaka ani ruh kul ruh min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalil. Unauliza habari roho, roho ni vipi? Roho bwana, hii ni amri ya Mungu. Wewe hukupewa isipokuwa kidogo sana katika ilmu. Tumepewa kidogo sana, kidogo sana. Sasa ikiwa Musa kaambiwa hivyo, ma utitum min alilmi illa qalil, wewe na mimi ndio kiduchu kweli kweli. Basi tu sasa vumilie hicho kiduchu kidogo, na mwenzako kapewa kiduchu kidogo, na mwenzako kiduchu kidogo, mkijumuisha jumuisha, basi itakuja kitu kidogo kiwasaidie jamii. Lakini sasa ukikaa wewe umeshakuwa na kibri kwamba ana khairu minhu, huwezi kushirikiana na mwingine. Kila mmoja utamwona hafai, hakusoma. Uliyesoma ni wewe, kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Leo ukiangalia hizo klipu, shekhe lazima awe mbele ya mirundo ya vitabu. Naona kivumbi kile, naona library ile, kuta mzima library ya vitabu, vyote viko kichwani mwake. Bana, hata vile hiyo ni kalili tu. Walikwenda mahala wakapumzika, Hidhiri na Musa, pembe kwenye ufuku wa bahari. Kikaja kijindege kimoja mbele yao pale, kikaja kile kikapiga mbawa juu ya maji, kikateremka kama helikopta, kikachovya ule mdomo wake, mdomo kwenye maji chui, halafu kikauchomoa kikaufuta na mbawa zake, halafu hicho kikaondoka. Hidhiri anamwambia Musa, unajua ujumbe gani umepewa pale? Yule ndege kaleta ujumbe gani? Anasema asijui. Amba ndege yule kakwambia hiyo ilmu ulionayo wewe basi ni sawa sawa na yale maji yaliyobaki kwenye mdomo wake yule ndege baada ya kuufuta mdomo wake kwa mbawa zake. Ana kitu Musa. Wama utitum min alilmi illa qalila. Sijisokoe kama ukajiona mimi ni hivi, mimi ni vile, mimi ni vile. Hata ni Mungu mwenyewe akubali, ni Mungu mwenyewe akupe hamasa, ni Mungu mwenyewe akupe ilhamu, uweze kuleta kumbukumbu, uweze kutoa kauli, uweze kunufaisha wengine katika udogo huo ambao Mungu kakupa. Sasa mambo manne ndiyo yanayotufanya tushindwe kuwa wamoja, lakini sisi ni wamoja.